Rais Samia alivyosema masuala ya dini tusiyaingize kwenye siasa. Sawa eh? Masuala ya nini ya dini tusiyaingize kwenye nini? Samia alisema, rais alisema, na mimi humu ninafundisha dini, neno la Mungu linavyosema, sio siasa. Sawa? Cha kwanza, neno la Mungu linavyosema usiue. Lakini kuna watu wanakufa na haijulikani nani anaua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni neno la Bwana. Neno la Bwana linasema usiue. Mimi hilo nahubiri. Kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna watu wanakufa na haijulikani nani anakufa, nani anawaua. Sawa? Rais Samia Gwajima alipoingilia haya maswala alisema hivi, na mnukuu kama alivyosema, tusiingize maswala ya dini kwenye siasa. Mimi nashangaa kwa nini wanatuletea barua kwenye dini za siasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuchagua ni swala la siasa, sio swala la kwenda mbinguni. Sawa eh? Uchaguzi ni swala la nini? La kisiasa, sio swala la kwenda mbinguni. Na kukemea uovu ni swala la mbinguni, sio swala la siasa. Na ndiyo maana wale wanaokemea uovu wanaonekana kama wanaisema serikali. Sasa ukiniletea mimi barua kama hii hapa, maana yake umeingiza siasa kanisani. Na ndiyo maana nimeulizwa humu, kuna naona kuna siasa humu. Kuna mwingine anasema naenda kuchagua, wengine wanasema hawaendi kuchagua. Tayari hiyo ni siasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni nini? Ni siasa. Kwa hiyo kuniletea mimi barua ni sawa sawa kwamba hivi Samia kaingiza siasa kanisani. Bwana asifiwe. Tumeelewa? Mtu anapokemea uovu unaoendelea kwenye serikali, maana yake anachukua tabia ya mbinguni kuipeleka serikalini. Sasa tabia ya mbinguni wameikataa serikalini. Mtu mmoja akasema wale wanaoua, wanaoteka watu, mbona hatuwaoni? Serikali ikamfungia kanisa. Maana yake huyu anapozungumza swala, anapokemea swala la uuaji, maana yake ni tabia ya mbinguni, kwa sababu mbingu inazuia kuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu akachukua mapenzi ya mbingu anayaleta duniani kwenye serikali, wakamfungia kanisa. Sasa inakuwaje mimi wananiletea barua masuala ya serikalini kwenye ibada, wakati mimi nataka nihubiri kwa habari ya Yesu na watu waende mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa habari ya Yesu na watu waende wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukija ukaangalia ni kama wao wenyewe wanarudi wanaingia, wanarudi wanaingia. Mimi kama mchungaji sihitaji siasa kanisani, kama yeye ambavyo alivyozuia mambo ya kanisa yasiwe mambo ya kanisani ya imani yasiwe kwenye siasa wala kwenye serikali, hivyo hivyo lisiingie neno lolote lile la kisiasa kanisani. Huyo aliyeandika na akatuma hii barua sio ameongozwa na Roho Mtakatifu, ni mwanadamu ambaye ametoka kwenye siasa. Maana hata hii barua inajieleza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi hapa nina Jamhuri ya Muungano wa Mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nina Jamhuri ya Muungano wapi? Hii imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masuala ya siasa. Kwa hiyo mimi nianze kuambia mkapige kura, mimi hayo siyajui. Pigeni kura ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mimi nitakachowafundisha cha kwanza, Mungu kasema usiue kwenye Biblia. Hilo ndio mimi nitakalofundisha. Na kama kuna wauaji wasioonekana kwenye hii nchi, lazima wakitoe kwanza hicho, ndio tunaweza tukawaelewa kweli kabisa. Wakitoe. Biblia inasema usiue.
Wenyewe wanaua.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.